Watch me now. Ho, ho, come on. Do you want me to do it? Watch me now.
It's the hard knock life for us. It's the hard knock life for us. Instead of treat it, we get tricked. Instead of kisses, we get kicked. It's the hard knock life. It's the hard knock life.
Jamani, shukrani kwa wewe boss, hivi unaangalia TBC1, unaangalia The Avenue, tupo wote. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, ni kwamba The Avenue inaruka kila Jumamosi saa 3:30 usiku na marudio Jumatatu saa 8 mchana. Jamani, kipindi hiki cha The Avenue tunawahoji baadhi ya watu mbalimbali, vijana wenzetu ambao kupitia wao unaweza kujifunza mawili matatu. Jamani, hapa tunaita watu wa aina mbalimbali. Kuna waheshimiwa wanasiasa au viongozi ambao tumewahoji hapa kama Mheshimiwa Jerry Silaa, Mheshimiwa David Kafulila na pia big man himself JB ambaye yeye ni actor. Tumehoji pia yeye msanii mwingine tumehoji ni Doki, tumehoji Richi Mbo Singo Mtambalike, watu wengi, watu mbalimbali. Hapa hatuongei umbea wote kuhusu maisha yao. Hapa tunaongea nao ambao point ambazo wao wakiongea wewe mawili matatu tunajifunza. Kama wao wanapiga shufani utaweza kufikia hapo, kufikia sasa hivi uweza kujifunza ili na wewe siku moja one day yes ufikie kiwango chao. Leo tunaongea kuhusu muziki wa Kitanzania na jinsi gani vijana muziki huu unawatoa au watu jinsi ya kutoa vipaji vya muziki Tanzania yetu hapa. Unajua sasa hivi sanaa imekuwa zaidi ya tu burudani, bali sanaa imekuwa ni biashara, sanaa imekuwa ni maisha. Mtu anatoka kwenye maisha yao kupitia sanaa tu, mtu akuwa milionea. Na tuongea nani zaidi ya producer wa long time sana ambaye pia yeye ni judge wa Epic Bongo Star Search. Kwa hiyo mpaka hapa najua tupo umeelewa nani hapa naongea na namzungumzia. Either way, turudi sasa hivi kwanza Rogers kidogo afungue show kama kawaida, afu na tukisharudi tutakwambia niko na nani.
Wewe ndiyo sababu ya furaha moyoni mwangu. Wewe ni maji, mimi ni kiu na kuhitaji wewe. Wewe unajua bila wewe siwezi, bila wewe baby I can't keep on. Bila wewe baby I can't move on. Bila wewe baby I can't keep on. I can't keep on. I can't go on. I can't keep on. I can't keep on. I can't move on. I can't keep on. I can't. Wewe ni my green light, bila wewe siwezi, bila wewe baby I can't keep on. Bila wewe baby I can't move on. Uzi wa gita unapokatika kamwe huwezi kucheza, ni kama pumzi kwa mwanariadha, vile navyokuhitaji wewe. Wewe ni my green light, bila wewe siwezi, bila wewe baby I can't keep on. Hey, bila wewe baby I can't move on. I can't keep on. I can't move on. I can't keep on. I can't
Okay, jamani, Rogers mmemsikia. Rogers ni moja ya tunda la Bongo Star Search. Na leo tunaongea na judge wa Bongo Star Search, Master J. Master J anaweza kawa hajui hili, lakini si wakati kwa dogo tulikuwa tunakaa Oysterbay magorofani, wakina Riza, wakina Devi, wakina Mbelwa. Enzi tulikuwa tunachukua mpira basket asubuhi asubuhi pale tunaenda kwao pale. Na geti lao liko always liko wazi, tunaingia tunacheza pale kwenye uwanja wao wa basketball. Ikifika jioni tu wakija wale jamaa kubwa kubwa, sisi tunabaki tunakaa pembeni, tunaacha wao wanacheza. Kwa hiyo namjua Jay tokea long time sana, na tokea enzi hizo mimi niko mdogo alikuwa anafanya muziki kama producer, mpaka sasa hivi yeye ni producer wa muziki. Tuongee naye kuhusu jinsi gani hali ya kukuza vipaji Tanzania imebadilika na muziki jinsi umebadilika tu, na jinsi gani muziki huu umesaidia vijana wengi kutoka kwenye umaskini na kuwa watu kubwa. Lakini pia tuongelee kuhusu BSS yenyewe ikoje na changamoto mbalimbali kwenye show hii inakuwaje. Kwa hiyo usiondoke, please, remote weka pembeni, tufanye tuanze show. Unaangalia The Avenue. Kaka, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Kiongozi, nimekujua long time sana.
Naona.
Tokea enzi zile yani uko kule Oysterbay.
Sawa sawa.
Kwanza jina lako limetoka wapi Master J?
Nilivyoanza mziki nilikuwa nafanya tu miziki ya kufoka, yani rap music, yani hip hop na rap. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Rap Master J, kwamba mtaalamu wa rap. Ndo Rap Master J. Umeelewa? Kwa sababu J ndo jina langu.
Okay.
Baadaye obviously nikaanza kurekodi nyimbo za R&B na kadhalika. Ikabidi niondoe ile rap, ilikuwa haina maana tena.
Haya tena.
Ndio maana ikabaki tu Master J.
Master J.
Yeah.
Kaka, umeanza muziki zamani sana. Enzi hizo ambazo hata kijana ukisema fanya muziki mzazi hawezi kuelewa.
Sasa.
Wewe ilikuwaje wa kuelewa ukafanya muziki?
Kama mzee babangu marehemu, sasa hivi ni marehemu, alifariki 2001.
Ndio.
Tulikuwa hatukuelewana muda mrefu sana. Nadhani tulianza kuelewana like 2 years kabla yeye Mungu kumuita.
Kweli?
Yeah, kwa sababu mimi nilimaliza university 96. Ndo nikarudi ile moja kwa moja kabisa.
Okay. Ulisomea nchi gani?
Alafu Uingereza. Alafu kwa hiyo mimi na BEng ya Electronics Engineering.
Sasa electronics engineering na muziki, wapi na wapi?
Kwa hiyo vyombo vikiharibika siti fundi.
Kweli?
Hamna bana, napelekaga. Lakini watu wengi wajue degree yangu ilikuwa ndo hiyo. Mzee wangu aliniambia, sikiliza, mimi sikubaliani na haya mambo ya muziki.
Na muziki.
Ingawa yeye mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki. Kwa sababu mimi nimekulia kwenye nyumba ambayo yeye alikuwa anapiga gitaa.
Okay.
Acoustic guitar na electric guitar. Alikuwaga na bendi zake za kupiga kwenye hoteli.
Da.
Tangia zamani.
Wewe kwa hataki ufuate kule kule.
Naona kama vile ni kama mimi na watoto sasa hivi. Sitaki kabisa, lakini ndo wanaelekea huko huko. Lakini anyway, nikikirudi kwenye swali lako, aliniambia mimi niletee degree. Kwa sababu mziki ni 50-50. Huwezi, unajua, haimaanishi kwamba wewe ndio utatoka moja kwa moja kwa mziki.
Kweli.
Lakini kama ukifanikiwa sawa, usipofanikiwa angalau unakuwa na degree ya kufall back on.
Ambayo ya maisha ni okay.
Kwa hiyo hiyo ndo deal ninofanya na mzee. Lakini alafu kwa bahati mbaya kwa upande wake yeye, Mungu akanijalia nikafanikiwa kwenye muziki. Lakini mwanzoni mimi nilipoanza kwanza kulikuwa hamna mapato.
Kabisa. Nakumbuka kwa shilingi 10,000 sijui.
Hiyo 10,000 kuja baadaye, hadi tulianza bure. Kulikuwa hamna kwa sababu radio yenyewe FM, radio FM station kulikuwa hamna. Ndio ikaja ikaanza moja kipindi hicho, ambao wao walikuwa na mtazamo kwamba walikuwa wanapiga tu CD. Unajua CD enzi hizo rafiki yangu. Mashine ya kusoma ya kuchoma CD ilikuwa inauzwa dola 13,000. Kwa hiyo wengi tulikuwa hatuwezi hata kuafford. Kwa hiyo walikuwa hawataki tape, sisi tulikuwa tunapeleka tape. Lakini kuna mtangazaji alianzaga, bwana ngoja mimi unajua dakika 5 zile za mwisho alikuwa anapiga nyimbo za bongo. Yaani radio zilivyoanza kupiga ndo kidogo watu wakawa wanaitwa kwenye matamasha, wanapata kiela kidogo, ndo ikaanza 10,000 kama ulivyosema. Tulikuwa tunarekodi 20,000, 50,000, siku tunarekodi laki. Yaani da ni Mheshimiwa Sugu albamu yake ya kwanza alinipa 10,000 kila wimbo.
Wewe doni.
Kanipa laki album imetoka.
Haukuamini.
Siku ile baadhi ilinikoma.
It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. Instead of treat it, we get tricked.
Zamani kuna vipaji vichache au sasa hivi kwamba vipaji vingi sana? Sasa hivi maki muziki ni wengi sana.
Yeah.
Ni kwamba watu wa zamani walikuwa wanaogopa au ni kwamba vipaji kwa hamna kama sasa hivi?
Unajua mziki hapa Tanzania unawekwa kwenye kundi moja na yani ni fani ya wahuni. Tuseme ukweli, yani mpaka sasa hivi, kwa sababu mziki ukishasema huyu ni mwanamziki watu wanajua tu ni pombe, madawa ya kulevya, maisha fulani hivi, unajua maisha fulani hivi na uhuni, ni ngono, umeelewa, ngono zembe.
Mpaka sasa hivi au zamani?
Kwa hiyo wazazi wengi kusema kweli wakisikia kwamba mtoto wao anataka kuingia kwenye soko la mziki, tayari anajua ndo yale, unajua atajihusisha na masuala hayo. Kipindi kile ndo ilikuwa kabisa.
Ilikuwa ni Kwa hiyo bado hiyo huo mtazamo kwamba muziki ni uni bado upo.
Afadhali hata sasa hivi. Bado upo mpaka leo. Na ni kosa la wasanii wenyewe. Unajua mimi sio kwamba hiyo hisia mtu anaamka tu asubuhi alafu ipo kichwani mwake. Asi anaona. Umeelewa? Anaona kwa sababu kwenye siku hizi media ziko nyingi, tunapata information hivi. Unaona kabisa msanii fulani usiku uliopita kafanya hichi, kafanya kile, kavaa hivi, kanywa hivi, kala kile. Kwa hiyo tunaona kila kitu kwenye social, kwenye Twitter, nani.
Yeah.
Unaona kabisa wengi wanaishi maisha fulani, lakini sio wote. Unaona, lakini hao ambao wanaofanya hivyo ndo wanatupa wana industry yetu wanaipa nani mtazamo mbaya.
Unafikiri hiyo ni moja sababu ambapo vipaji vyetu havikui, yani muziki wetu haukui kwa international, kwamba labda hiyo image kwamba ndani muziki haukubaliki kivile.
Uzuri wa Tanzania, naomba niseme ukweli, mimi ndo maana nawapenda sana Watanzania. Unajua Tanzania TV station na radio stations wanatusupport sana kuliko nchi yote nyingine hapa East Africa. Unaenda Kenya, playlist ukiangalia percentage ya playlist huku mnapiga zaidi ya hata 60% nyimbo za bongo
Kuliko za nje.
kuliko za nje. Yani wa Kenya, wa Uganda kile siku wanasema nyinyi mna bahati kweli kweli, yani media house zenu zinawasupport sana. Hiyo ndio issue ambayo yani ndio maana unaona wasanii siku hizi wanafanya vizuri kwa sababu as long as media wanapiga video zetu, wanapiga nyimbo zetu, ina create demand kwamba watu wanataka kuona kwenye matamasha, watu wanataka kununua kazi zao. Tanzania naomba tuseme tuko very lucky kwa sababu ya hiyo issue. Hilo swali lako ulisema kuhusu kuendelea.
Kuendelea zaidi ya mipaka yetu.
Unajua sisi kama nilivyosema, FM station tu hiyo ya radio imeanza hapa juzi kati tu hapa. Naomba tuseme ukweli. TV stations zimeanza hapa juzi. Unajua sisi we're very young. Umeelewa, kwenye upande wa media.
Kimuziki.
Kenya walikuwa na TV sijui tangia mwaka gani. Lakini naomba niseme ukweli, kwenye sekta ya muziki sasa hivi tunawapita.
Kabisa.
Kabisa. Msanii anayolipwa kipato kikubwa kuliko msanii yote hapa East Africa anatoka Tanzania.
Nani?
Ni Diamond. Clear kabisa. Yaani hiyo waliizungumzia kwa nani Kenya. Mimi nimeisikia Kenya.
It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. Instead of treat it, we get tricked. Instead of kisses, we get kicked. It's a hard knock life. It's a hard knock life.
Vipaji vipo.
Yeah.
Sasa hivi kuna changamoto gani kwenye kukuza vipaji vingine? Kama wewe sasa hivi unafanya kwenye BSS.
Yeah. Vipaji tunavyo vingi sana hapa Tanzania. Mimi nilipenda sana kujiunga na Madam Rita, Chief Judge, kwenye hii nani kipindi chake cha BSS, kwa sababu studio kama studio naweza tu kuwasaidia watu hapa Dar es Salaam sana sana, na naweza nikawasaidia watu wachache, lakini kwa kupitia kwenye kipindi kama Bongo Star Search tunazunguka Tanzania nzima kutafuta tu vipaji. Hicho ni kitu ambacho mimi nilipenda sana, na unajua huhitaji tu kushinda kwenye Bongo Star Search. Ukifika top 20 wewe umeelewa, umeshatambulika.
Ndio.
Msanii kitu kikubwa ni jina lako kufahamika. Ukishafahamika na ukienda kutengeneza hit song na video nzuri, basi maisha yako Yamebadilika. Hata Ulaya ndio hicho kitu watu wengi wa Tanzania wanashindwa kuelewa kwamba ukishafika top 20 basi we maisha yako yanatakiwa kubadilika.
Lakini ni kuweka tu mwenyewe effort zako za ziada ambazo wengi hawafanyi.
Hapo sasa wengi hawafanyi, lakini ukiangalia vipindi kama vya Bongo sasa vya nje ni juhudi ya mtu. Unajua wewe pale umepewa wanaita platform, umeelewa? Lakini ukishafika pale unahitaji na wewe kuwa busy, lakini wengi wakishafika pale, unajua sisi tuna ile kwamba hey, mimi nitafanyiwa, hey, mimi nitafanyiwa, umeelewa? Huo mtazamo,
Labda mtu akishafika pale anajiona yeye superstar tayari.
tatizo kubwa ambayo yani hiyo ndio issue ambayo sisi tunakutana nayo. Washindi ndio usiseme. Unajua? Naomba niongee kitu leo hatujawahi kukiongelea kwenye media. Tatizo kubwa ambalo tulikaa chini na Chief Judge na Salama tukasema, tukaja kugundua, unajua kule wanasema kwamba mshindi atashinda $1 million, dola milioni 1. Hatukujuaga kwamba sio kwamba yeye anapewa hiyo dola $1 million. Anapewa tuseme kwa mfano dola 300,000. Hiyo kweli anapewa cash. Hiyo nyingine wana invest kwenye career yake, kumuingiza studio, kutafuta writers, kutafuta composers, kutafuta kulipia studio, kulipia video, kufanya promotion, umeelewa, album nzima. Kumbe wenzetu ndo wanavyofanya hivyo.
Lakini nyie mnampatia mzigo mzima.
Kwa hiyo tumekaa mara ya mwisho unampa mtu milioni 50, sawa. Ni kweli watu unafu wa Tanzania bwana wananifurahisha, oh nyinyi matapeli ya mwapi sijui na nini. Hivyo unafikiri BASATA watakaa tu hivi hivi, unafanya show unatangaza kwamba utatoa milioni 50 afu haumpi mtu. Unajua hii nchi kuna sheria, umeelewa? Huwezi kuendesha show ya TV bila mkono wa serikali kukusimamia. Hey, sio kwamba ni soko tu unaweza kufanya kitu chochote ambacho unataka, lakini Watanzania kila siku nyie mnamtapeli, unamtapeli, alafu BASATA wakae kimya. Hawezi kukaa kimya, kile ni chombo cha serikali na kipo pale kusimamia shughuli za sanaa. Kwa hiyo ile hela anapewa.
Lakini kaka, hauoni kwamba mtu katika uswahilini kama mimi sina kitu, unanipa milioni 50 wap bila maandalizi yoyote, kweli unafikiri inaweza zikadumu hizo hela kweli?
Yaani nakubaliana na wewe 120% kama ingekuwa inawezekana. Ndio hiyo, ndio hicho kitu ambacho mwaka huu kutakuwa kuna tofauti fulani.
Angalau mtawaandaa.
Kuandaa tunaandaa, lakini huwezi kusema kwamba, unajua huwezi kusema kwamba utampa ile hela yote, yeye ataenda
Kujimudu mwenyewe inakuwa ngumu sana.
kwa sababu tumekuja kugundua hata ukimprepare, unajua experience kama ambayo nayo mimi ya kumtoa msanii, huwezi kumfundisha msanii ndani ya sijui miezi 3. Umeelewa? Kwa hiyo mwaka huu tumeamua kwamba okay, asilimia fulani apewe kwa sababu lazima maisha yake yabadilike.
Yeah.
Na asilimia kubwa, sio zaidi ya 50 obviously lazima apewe, lakini kuna hela fulani inabidi tuitenge. Afu unachagua record company, kwa sababu mimi mwenyewe MJ Records tumejitolea, kila mtu ametoa proposal yake mwaka huu, kwamba mimi nitamuendeleza kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwamba a professional company
Okay. Imchukue imwendeleze.
imchukue kwa ajili ya kumuendeleza. Sawa, awe na pesa mfukoni, kwa sababu lazima star ang'ae, unaelewa?
Haishi kistaa.
Aishi kama star, lakini lazima kuna hela tuitenge kwa ajili ya kumuendeleza kimziki. Yani tutafutie writer, watu wa kuandika nyimbo vizuri, ya composers, melodies vizuri, tumuingize studio. Sio nikisema MJ Records haimaanishi ana rekodi pale, ni kumsimamia.
Kumsimamia kazi yake.
Anaweza karekodi studio tofauti.
Unahisi labda Tanzania walihisi kwamba ni kama apati zile kwa sababu gani? Yeye akipata baada ya muda kidogo zinaisha, kwa hiyo maisha yake yanarudi kuwa mabovu. Huu kweli mshindi huyu?
Naomba nikwambie ukweli. Tulianza tulikuwa tunatoa sijui milioni 15. Mwaka uliopita ilikuwa 50, kabla hapo sijui ilikuwa 30. Blaza, hapa mjini Dar es Salaam hii milioni 30.
Usipokuwa makini.
Come on bana, hebu okay, tuongee ukweli. Mimi nawasikiaga eti washindi, nikipata hiyo milioni 50 nitabadilisha maisha yangu, nitamnunulia mama yangu nyumba, mimi mwenyewe nitalia milioni 50.
Hawezi kununua nyumba.
Unaona sasa kwa sisi ambao tunaishi hapa Dar es Salaam, unajua kabisa ni hela ambayo kama una akili unaweza ukawekeza kwenye mziki wako ili hayo mapato unayopata ndio ubadilishe, lakini sio hiyo hela.
Hawezi kununua nyumba.
Nyumba wewe tuseme wapi? Kinondoni tu hiyo milioni 50 ununui nyumba.
Haunui.
Kiwanja chenyewe hununui. Kwa hiyo sio hela ya kusema kwamba hiyo hiyo hela ndio.
Lakini hela nyingi sana kiasi kwamba mtu ukipanga vizuri na kutoa.